Nenda kakae pale. Kaa hapo kwenye kiti hapo. Shakuwekea kiti tayari. Hapa ndo nyumbani kwangu hapa. Hapa kwa bi mkubwa hapa. Bi Sharifa?
Niko hapa hapa nakuoneni.
Ha? Mimi najua uko ndani. Vipi hali kwanza?
Hali nzuri, habari zenu?
Safi, mbona unachungulia?
Nachungulia kwema.
Kwema ha?
Huyu kaja kufanya kaja kupigwa nyungu, maanake yeye hukawii kunitangazia mganga kienyeji.
Ah, hamna hajaja kupigwa nyungu. Ah, sasa wewe nikutangazie mganga kienyeji tena?
Na imekuwaje mambo tumelibalawe.
Ah, kana mgeni huyu na dira hilo hilo tena.
Aka usio mtaka nifanye ni hebu kwanza tuzungumze, nani huyu nani? Nani?
Huyo bi harusi huyo.
Aka kaoana ni?
Nimeuamie.
Aka? Aka? Umkwenda wa kweli?
Nimeoa ha?
Ala.
Huyo bi harusi huyo. Hey, kwanza mbona unamchungulia sana hivyo bwana? Hem, muache.
Naona kanga zake zimeandikwa nitadumu naye, basi mkadumu, lakini si humu ndani. Basi humu ndani mwangu mimi kaja kufanya nini?
Sasa mimi nataka usiku huu, usiku wa leo alale hapa kwa sababu huyo ana nyumba yake vizuri. Sasa mmeona mpite hapa kwanza kwa bi mkubwa mjuane, lakini usiku wa leo nataka alale hapa.
Humu ndani mwangu mie?
Aha.
Ruhusa nkupe ya ndoa. Pia na pakukaa nkupe. Ama ndani mwangu mie sitaki mtu.
Sasa vyumba vitatu hivyo.
Chumba hiki hapa changu mimi na wewe chenye kitanda cha besera. Chumba kile pale nimekikodisha, nimemkodisha Dennis Mpagaze. Hiki hapa chumba cha watoto wangu. Hapa halali mtu.
Sasa wewe unakodisha, umemkodisha Dennis Mpagaze bila taarifa, mambo yanaenda vipi sasa?
Hapa taarifa nitoa na natafuta kula. Sikiliza, anaitwa nani? Mbona hatingisiki? Biharusi. Biharusi.
Hao.
Jamani biharusi. Harusi yenu si ndani ya nyumba yangu jamani. Jamani, mume wangu unataka kuniletea kichaka cha Dr.
Hey.
Mwaka? Mie roho ile nitaiweza wapi? Ile roho ya kinabii, ile nabii Tito na Dr. Mwaka ndo anaweza roho zile. Mimi siwezi.
Sasa si usiku mmoja tu kama hawezi kula.
Mume wangu nisikilize, usije ukanifungisha. Siwezi kabisa. Nakupa dakika 20 ndani ya nyumba yangu mutoke. Anaitwa nani? Anaitwa nani huyo? Mbona simfahamu? Kisha Ntufe.
Ah, ulisikia vipi hizo habari zako za kihusu Kishantufe?
Namsikia anasema hapa kisha Ntufe. Mbona hatingisiki? Hafanyi chochote.
Anaitwa Kishantufe kakati kashakwambia, mwache mwache mwache. Mbona unamdoboa sana mwenzako?
Kisha Ntufe. Si humu mwangu kisha Ntufe kafia huko nje. Hii nyumba mmeshakuruhusu uchukue mume wangu mkakae na njaa zenu, lakini ndani ya nyumba yangu kisha Ntufe humu simo. Sawa mamangu?
Mwache.
Nimekuruhusu we mke wa pili. Tuje tulee mume wetu. Lakini ndani ya nyumba yangu kisha Ntufe, hicho kitu ulichokaa utanyanyukia hapo hapo uondoke.
Mbona unaanza vita naye huyo ala hataki kujibu chochote? Wewe umemwambia asiseme chochote.
Anijibu wapi? Na anijibu aone kama sitalala jela. Mumeni mpe.
Kishantufe, Kishantufe kaa kimya.
Tumeni mpe. Ka basi nitakuwa na biti hicho.
Nakwambia Kishantufe kaa kimya, mwambie aingie humo akae kimya. Sasa huo moto.
Tokeni ndani mwangu. Basi katokeni ndani mwangu mhalali mtu. Chumba hichi ambaye ni muli. Jirani. Nadhani katoka hiki chumba cha Dennis Mpagaze. Chumba cha wanangu, chumba changu. Biashara imeisha. Toka na mkeo.
Mbona unaanza na moto tena na mmekuja hapa kwa salama?
Shantufe toka.
Ye mwenyewe ana nyumba yake voyo.
Hata angelikuwa na kasi.
Ana nyumba yake, ana kazi yake, ana
Awe nayo sasa ndani mwangu kaja kafanya nini kama na nyumba yake? Si akakae kwake, ndani mwangu umemleta wani na wewe unakuja kunionyesha kama ushaoa. Kuoa ndo ushaoa. Haikuwa na haja wewe ya kumleta humu ndani mwangu.
Mbona unamdoboa Kishantufe wangu? Maneno mengi, tafarani. Ah.
Kakaa kama jiti hafurukuti. Sasa atakwenda kuweza kweli njia zangu zitakuja kufa huyu? Au umeenda kuoana nini?
Mimi nimemwambia asiseme chochote, atulie kimya.
Na siseme, lakini atakasa atakwenda atasema tu madamu atasema kwa wewe. Atasema tu huyu. Atoke humu ndani mwangu mimi.
Aba isiwe zogo.
Hapa haingii mtu. Kama mnataka nilale jela, kama unataka nilale jela, basi nitalala mwaka huu.
Isiwe zogo, isiwe zogo, isiwe zogo.
Na apite hapa kama mwanamke kweli.
Jela.
Na akae hivyo hivyo kwenye kiti kama jiti. Yaani anyuke hapa ingie chumbani aone. Unanijua unanisikia. Kama yeye kisha Ntufe mimi ndo Sharifu. AKA dawa za kuchua. Tokeni ndani mwangu. Ndio mshaoana, ndo tokeni. Kakaeni na kutakieni maisha mema. Nishakutilieni sunna.
Suna ishakutilieni kama mlikuwa mnatafuta suna, ndio umekuja kumwambia mke mkubwa ili upate suna.
Yashaisha bibie, yashaisha.
Suna ishakupa hatoka kafie kafe ko kafe na njia zako kuna Mungu.
Yashaisha. Haya, usimsukume hivyo kisha ntupe wangu.
Toka toka toka